Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, hili kazi ya Mwenyezi Mungu unaifanya kwa roho, unaifanya kama unasikia utamu, unasikia yani ni kama hizo thawabu umepangiwa kama huu mti hapa, huu mti wa mtende yani. Unaona huu mti wa mtende hii thawabu ni kubwa yani zaidi ya huu mti yani. Yani unafanya una furaha. Zile vumbi ambaye Waislamu wenzangu wakikuja wataza kuchafuka na vumbi, unamwaga maji hivi. Ona ndugu zangu Waislamu, unamwaga maji hivyo, unamwaga maji hivyo, unamwaga maji hivyo ndani hapo hapo, shapanguza fresh, unapanguza safi hivyo ndani nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ona mandugu zangu, kazi hii hapa, kazi hapa hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, eh? Unafanya kwa ajili ya Allah, hatutaki pesa, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatutaki hela. Mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaipokea, yani tunaipokea ni kama mzee mwenye miaka 80 mke wake amezaa mtoto wa kiume. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubalie dua yetu hii mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie, atakubalie dua yetu yajibiwe. Ndugu zangu Waislamu, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubalie dua yetu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakubalie, yani Mwenyezi Mungu dua yetu yakubaliwe, yani dua yetu ukiwa umefunga ile mwezi mtukufu wa Ramadhani, umefunga ndugu yangu, umefunga kweli, hata mtu amekuudhi, lakini wewe achana naye, achana naye. Hata ukiona mtu anakuudhi sana, wewe umuondokee hapo, tafuta mahali pengine uende ukae, ndugu yangu Muislamu, kwa sababu we are serious. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni biashara yetu, tunaifanya kama business kwa sababu tunajua iko na reward ya Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mazawadi kubwa kubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, hata unakuja hivi kwa nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaomba nafasi hata ya kuadhini adhana. Ukiadhini siku moja tu peke yake, thawabu yake wewe na familia yako hamwezi mkabeba. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, ukija ukapanguza dirisha ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, thawabu uwezi ukabeba. Ningewaomba mwezi mtukufu wa Ramadhani tuwe wanyenyekevu, tuwe wapole, tufanye mema tu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakubalie dua yetu sisi Waislamu. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie pepo sisi Waislamu. Na wale wanatamani kuingia katika dini ya Kiislamu pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wepesi wa kupata hii dini wa Kiislamu. May Allah Subhanahu wa Ta'ala awarahisishie wale wanataka kuingia katika dini ya heri. Na mimi nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kunijalia mimi nikaingia katika dini ya heri. Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunijalia niingie dini ya heri. Sijui kama singekuwa nimeingia katika dini ya Islamu wakati huu ningekuwa akili yangu imebeba nini. Na hii dini ya heri Allah Subhanahu wa Ta'ala anachagua watu wenye wanapewa wepesi wa kuingia. Na wewe ambaye hujaingia katika dini ya Kiislamu na unatamani kuingia, ndugu yangu, wewe unaweza kuni inbox na mimi nitakuelekeza njia ya kupata dini ya heri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Waislamu, wale marafiki yenu ambaye sio Waislamu, na waomba wazungumuze nao kwa upole, wafanyie mambo mema, na ili na hao waone kwamba dini ya Islamu ni dini ya heri, dini ya watu wapole. Ukijenga nyumba yako ya ghorofa mahali Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia hela, umejenga nyumba ya ghorofa, tafadhali tafadhali tafadhali, Waislamu wote.
Isiwe tu ati ni Wasomali tu ndio wakijenga nyumba wanaweka maji ya bure. Na nyinyi Waislamu wengine pia nawaomba hii moyo ya kutoa, ya kuweka maji ya kisima ya bure itumike na Muislamu, asiyokuwa Muislamu watumie hiyo maji kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakubalie dua yetu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Amin rabbil alamin.